Katika kipindi cha mwezi Julai na Septemba 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imefanikiwa kukamata kilogramu 33,077.613 za dawa za kulevya aina mbalimbali, kilogramu 4553 za mbegu za bangi pamoja na kuteketeza mashamba ya bangi ekari 64. Sambamba na hayo, tumekamata silaha mbili za moto aina ya gobore na bastola ikiwa na risasi 11, magari 9, bajaji 2 na pikipiki 26 zilizohusishwa kwenye uhalifu huo. Watu 940 wamekamatwa wakihusishwa na matukio hayo. Katika operation iliyofanyika jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tupendane Manzese wilayani Ubungo, tuliwakamata watu watatu akiwemo raia wa Lebanon wakiwa na kilogramu 2.443 za dawa za kulevya aina ya kokeni. Dawa hizo ziliingizwa nchini kutokea nchini Brazili kupitia nchini Kenya na baadaye kwenda Uganda na kisha kuingizwa Tanzania kupitia njia za vipenyo. Watuhumiwa hawa baada ya kuwakamata walitueleza kwamba hizo dawa wamezisafirisha kutoka nchini Brazil. Baada ya kufika nchini Kenya wakiwa wamezimeza walizitoa. Baada ya kuzitoa kwa njia ya haja kubwa wakazisafisha, wakazimeza tena wengine, wakazisafirisha hadi Uganda. Zilipofika Uganda wakazitoa tena kwa haja kubwa, wakazisafisha, wakameza wengine, wakazileta nchini Tanzania. Lakini baada ya kufikisha nchini Tanzania, wanasema katika usambazaji wao wanaziingiza kwenye haja kubwa, kwa sababu ukimeza inachukua muda mrefu kabla ya kutoka. Kwa hiyo wanachokifanya sasa, wanaziingiza kupitia haja kubwa baadaye kwenye sehemu zao za siri, ili iwe rahisi akifika kwenye eneo ambalo anaziuza anazitoa tena, ndipo anapoweza kuziuza. Kwa hiyo mjaribu kuona jinsi gani wanatumia mbinu hatarishi na mbinu ambazo zinawaathiri wao kiafya, kutokana na kwamba hizo pipi ukiziona zilivyo kubwa, lakini unaziingiza kwenye haja kubwa afu baadaye unakuja kuzitoa tena, iwe rahisi katika kuzitoa kwa haraka, kwa sababu ukizimeza ina maana zinachukua muda mrefu mpaka zije zitoke kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo ili kuzitoa kwa haraka wanaziingiza kwenye haja kubwa katika kuzisambaza kwenye maeneo ya hapa mjini. Lakini bahati nzuri baada ya kuziingiza tukapata hizo taarifa na tukaweza kuwakamata. Katika tukio lingine jijini Dar es Salaam, kwenye klabu ya Bad London iliyopo Temeke kwa Azizi Ali na klabu ya Sanaa katika eneo la Reggae Bar iliyopo Masaki, tulikamata sigara za kielektroniki e-cigarette pisi 50 zilizotengenezwa kwa bangi zenye ujazo wa mililita 10 kila moja. Sigara hizo za kielektroniki zilizotengenezwa kwa kutumia kemikali ziliingizwa nchini kutokea Uingereza. Miongoni mwa kemikali hatarishi kwenye sigara hizo za kielektroniki ni pamoja na THC, benzene na madini ya cadmium, lead pamoja na mercury. Kemikali hizo pamoja na madhara mengine ya kiafya huweza kusababisha magonjwa ya akili, saratani, kuharibu mimba kwa kina mama wajawazito, kuathiri maendeleo ya ukuaji wa mtoto akiwa tumboni, kusababisha udumavu wa akili baada ya mtoto kuzaliwa na hivyo kuathiri uwezo wa kujifunza pamoja na uraibu. Hii baada ya kuwakamata hawa watu walitueleza ni mara ya kwanza kuingiza hizo sigara. Hizo sigara, zipo sigara za namna hiyo ambazo zimetengenezwa kwa njia ya elektroniki ambazo unazichaji. Baada ya kuchaji unavuta. Zimetengenezwa kawaida kwa tumbaku. Lakini hawa wahalifu wamebuni mbinu nyingine kwa sigara hizo hizo. Wanatengeneza kwa kutumia kemikali. Zile kemikali bashirifu unatengeneza unapata bangi. Bangi ile ndo wanaweka sasa kwenye zile sigara. Kwa hiyo wanapouza utadhani labda ni sigara za kielektroniki za kawaida ambazo zinatumika zilizozoeleka, kumbe ndani yake wameweka bangi. Lakini bahati nzuri sana ndio walikuwa wameziingiza hizo pisi 50 kwa ajili ya kuanza kuziuza katika maeneo mbalimbali ikiwemo baa ya Reggae Bar iliyoko Masaki huko. Lakini tukafanikiwa kumkamata na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Kwa hiyo wahalifu wanaendelea kubuni mbinu mbalimbali za kuendelea kuingiza dawa za kulevya nchini kutokana na operation mbalimbali zinazoendelea, lakini pamoja na kubadilisha hizo mbinu na sisi tunawabaini na tunawakamata. Kwa hiyo tunaendelea kuwaonya kwamba mbinu yoyote watakayotumia katika kuingiza dawa za kulevya nchini tutazibaini na tutawakamata. Cha msingi ni kuacha tu biashara hiyo ya dawa za kulevya. Aidha, katika eneo la Bahari Beach tulimkamata raia wa Marekani na mke wake raia wa Tanzania wakiwa na chupa 11 za dawa za kulevya aina ya ketamine pamoja na bangi, na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao. Vile vile kupitia kampuni za usafirishaji vifurushi jijini Dar es Salaam tuliwakamata watu wanne Kwa kukutwa na kilogramu 10.37 za mirungi wakiwa kwenye hatua za kuisafirisha kwenda nchi za nje, huku zikiwa zimefungwa kwenye vifungashio vyenye chapa ya bidhaa za chai kwa lengo la kukwepa kubainika. Hawa wahalifu sasa hivi baada ya kuona kwamba tumebaini mbinu mbalimbali wanazosafirisha hizo dawa, walikuwa wamezifunga kwenye vifungashio kama vile ni majani ya chai wanasafirisha kupelekea ndugu zao nchi za nje. Lakini baadaye tukabaini hivyo vifungashio walivyokuwa wamefunga kama majani ya chai na tukaweza kuwabaini na kuwakamata. Hivyo kama ninavyoeleza kwamba mbinu mbalimbali zinavyoendelea kubadilika katika usafirishaji wa dawa za kulevya, na sisi tunaenda nazo ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kabisa uingiaji au usafirishaji wa dawa za kulevya nchini Tanzania. Kadhalika, kupitia mifumo ya ufuatiliaji wa kimataifa katika kuzuia uchepushwaji wa kemikali bashirifu kutumika kutengeneza dawa za kulevya, tulizuia uingizaji wa lita 69.8 za kemikali bashirifu aina ya methili, ethili, ketone na efedrini ambazo zilikuwa ziingizwe hapa nchini kinyume na utaratibu. Hizi kemikali bashirifu ni kemikali ambazo zinatumika kihalali katika hospitali na viwanda mbalimbali kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia, wahalifu wanatumia hizi kemikali bashirifu kuweza kutengeneza dawa za kulevya. Hivyo kimataifa tulikubaliana kwamba kampuni zile zinazotengeneza kemikali bashirifu, mtu yoyote anapoagiza kemikali bashirifu, ile kampuni inahusika kutoa taarifa kwenye mifumo rasmi ya kimataifa. Na sisi tupo kwenye hiyo mifumo katika kufuatilia ili kuhakikisha kwamba kila kemikali inayoagizwa nchini inaenda wapi na inaenda kufanya nini. Na tukabaini kwamba hizi lita 69.8 ziliagizwa kinyume na sheria kutokana na kutokuwa na vibali vya kuingia nchini, na kwamba zilikuwa na lengo la kuchepushwa ili kuweza kutengeneza dawa za kulevya na kufanikiwa kuzizuia zisiingie nchini, na hatua za kisheria zinaendelea kwa wahusika. Kupitia operation zilizofanyika mkoani Mara, tulimkamata mhalifu kinara wa uzalishaji na usafirishaji wa bangi aitwaye Masero Rioba Muhabe mwenye umri wa miaka 44 akiwa na tani 6.5 za bangi. Kwa muda mrefu Muhabe amekuwa akijihusisha na uzalishaji na biashara ya bangi wilayani Tarime mkoani Mara na kusafirisha ndani na nje ya nchi. Huyu tuliyemkamata ni kinara mkubwa sana wa usafirishaji, uzalishaji wa dawa za kulevya kule mkoani Mara, ambapo analima na anasafirisha hizo dawa za kulevya kupeleka maeneo mbalimbali. Na alikuwa anahamasisha wenzake kwamba wasiweze kuacha kilimo cha bangi kutokana na operations zinazoendelea na makatazo mbalimbali yanayotolewa na serikali. Lakini tumefanikiwa kumkamata akiwa na tani 6.9 sawa na kilo 6,500 ambazo alikuwa anazisafirisha kutoka nchini kusambaza katika maeneo mbalimbali. Na huyu alikuwa anahamasisha wenzake wasiendelee na waendelee kukaidi amri za serikali ya kuacha dawa za kulevya. Kwa hiyo niwaombe wale wakulima wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi, lakini pia wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya, kwamba serikali itahakikisha kwamba inafanya operation nchi nzima, inaendelea na hizi operation na kuhakikisha kwamba yoyote anaendelea kujihusisha na dawa za kulevya tutamkamata, kwa sababu huyu kinara alikuwa anaamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumgusa na anaweza kafanya biashara hiyo halali, na ndio maana umeona amebeba kiasi kikubwa hiki cha dawa za kulevya bila hofu, bila shida yoyote, akiamini kwamba ataweza kuzifanikisha uhalifu wake, na anazisafirisha barabarani akiamini kwamba atafika huko anakofika. Lakini tunawaonya wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba hakuna atakayebaki salama bila kujali anajuana na nani na ukubwa wake ukoje, kutokana na kwamba yoyote hata kama ni mfanyabiashara mkubwa kiasi gani wa dawa za kulevya lazima tutamkamata ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii ya Watanzania na tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupungua. Katika tukio lingine mkoani humo tulimkamata Simon Gervas Mkonda mwenye umri wa miaka 51 akiwa na kilogramu 193 za bangi pamoja na silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 11 ambayo amekuwa akiimiliki kinyume cha sheria akiitumia kulinda biashara zake haramu. Huyu naye huko huko Mara, kutokana na kujiamini kwamba wanaweza wakafanya hii biashara na hawawezi kuacha pamoja na operation na makatazo ya serikali, akawa anamiliki pia silaha aina ya bastola akijilinda nayo, akilinda mashamba yake, akilinda biashara yake katika wakati wa kusafirisha hizi dawa za kulevya aina ya bangi, na tukafanikiwa kumkamata akiwa anasafirisha, lakini pia pamoja na hiyo silaha yake ambayo ikiwa na risasi 11, lakini pia pamoja na kuwa na hiyo silaha lakini anaimiliki kinyume cha sheria na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake.